Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe. Lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti. Na nikukumbushe tu kama bado hujatutembelea katika page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Bila kupoteza wakati, leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mkate wa mayai, mkate wa mayai laini sana kwa jiko la mkaa. Ni mkate mtamu na rahisi sana kupika. Mahitaji yake yanapatikana katika kila familia. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji maji ya vuguvugu mils 250 kutokana na kiwango cha unga ambacho tumetumia. Haya ni maji ya vuguvugu, utayatia katika chombo chako na kisha utaongeza sukari vijiko 2 vya chakula na kijiko kimoja cha chakula cha hamira. Kwa hiyo sukari itakuwa vijiko 2 vya chakula na hamira kitakuwa kijiko kimoja cha chakula. Kisha utakoroga vizuri na kuongeza yai moja. Hili yai naomba lisiwe limetoka kwenye friji, yai linatakiwa liko katika joto la kawaida. Na kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 3 vya chakula. Haya ni mafuta ya kupikia, nimeweka vijiko 3 vya chakula. Utakoroga vizuri na kisha utaweka unga. Unga hapa nimetumia unga grams 375, sawa sawa na vikombe vya roborobo vile vikombe 3. Utachekecha unga wako ili kuhakikisha unatoa uchafu chafu wote, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia katika unga wako ili unga uweze kuumuka vizuri. Utaongeza na chumvi kijiko kimoja cha chai. Kisha utakoroga vizuri. Na angalizo tu hapa tutaenda kupika mkate wa mayai, lakini hatutakanda, tutatumia kijiko au kama una uma, kama una mwiko kwa ajili ya kuchanganya unga wako. Huu ni mkate mlaini sana, kwa hiyo hata donge lake halitakiwi liwe kavu sana, donge lake linatakiwa litoke laini. Nadhani unaweza ukaona unachanganya tu kwa kutumia kijiko, na kama unavyosambaza hivyo kwa kijiko utahakikisha unasambaza kuhakikisha hakuna sehemu yoyote ya unga unga uliobaki bila kupata maji. Kwa hiyo utachanganya hivyo kama unavyoona kuhakikisha kila sehemu imekuwa vizuri, na kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 2 vya chakula. Haya mafuta tunaweka juu, tunasambaza kwenye unga wote kwa juu ili kuhakikisha unga wetu unabaki ukiwa na unyevunyevu, lakini vile vile kuhakikisha chombo chetu kinakuwa chote kiko covered na mafuta ili kurahisisha wakati wa umukaji isinate sana kwenye chombo chako. Kisha utahakikisha unasokota, unazungusha donge lako kila upande, uhakikishe upande wote uko umepata mafuta, na kisha utaweka katika shape yako nzuri na kufunika kusubiri uumuke ndani ya lisali moja. Kuweka mafuta ni muhimu, kunasaidia kunaweka unyevunyevu, lakini vile vile linasaidia lisishike sana. Utafunika unga wako na kisha utauacha uumuke ndani ya dakika 60 au uongezeke mara 2 kama unavyoona umeshaongezeka mara 2. Utafanya hivyo kuondoa gesi iliyokuwa imejikusanya wakati wa kuumuka. Nadhani unaweza kuona ni mlaini sana sana sana. Ni tofauti kidogo na aina nyingine za mikate ambazo tumetoka kuzionyesha kwenye video za nyuma. Huu unaona donge lake linakuwa ni laini sana na mkate wake unakuwa ni mlaini sana sana sana. Kwa hiyo utatoa gesi yote kama unavyoona. Donge lako usiwe na wasiwasi kuliona limekuwa laini sana. Tutaenda kuweka unga kiasi katika kibao chetu cha kufanyia kazi na kisha tutahamishia donge letu katika kibao chetu na kusokota donge letu katika unga uliopo. Utanyunyuza tena unga mwingine kidogo juu ili uwe mkavu kiasi, ukurahisishie katika kushika. Tafadhali unaweza kutusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, ni muhimu sana na ni support kubwa sana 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 sana. Lakini vile vile unaweza ukashare video zetu na ndugu, jamaa na marafiki. Inatusaidia sana kwa chaneli yetu kukua, lakini vile vile inatutia moyo sana. Unaweza kusaidia vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine, kwa kucomment, ni muhimu sana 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 sana.
Ukishaona donge lako limesokotwa, umelizungusha vizuri katika unga, utachukua kisu chako au kifaa chako kingine chochote cha kukatia na kisha utakata. Mimi nimekata madonge matano kutokana na kifaa ninachoenda kutumia kubekia. Naenda kutumia sufuria ya kawaida tu ndogo, kwa hiyo madonge matano yanakuwa ni saizi. Lakini vile vile kama una kifaa kipana zaidi unaweza kukata katika pieces ndogo ndogo kutokana na uhitaji wako. Kwa hiyo hapa ni madonge matano, ukishayakata utayasokota katika viduara vidogo vidogo, na kisha utanyunyiza tena unga kidogo ili kusaidie katika usukumaji isinate sana kwenye msukumio. Kwa hiyo utasukuma kama unavyoona hapo, unaona imenata. Utaongeza unga kidogo sana, usiwe mwingi kama wa kusukumia chapati. Kwa hiyo utasukuma tena kidogo, utengeneze kama kijichapati fulani hivi, lakini kina unene, sio kama chapati za kawaida. Kisha utakunja kwa upande mmoja kwa kufikisha nusu, na utakunja tena kwa upande wa pili ili zote zikutane katikati, na kisha utaanza kukunja kwa kutumia kwa kukunja katika kama unavyoona, ili kusababisha mkate wako utakapokuja kuumuka usije ukaachana. Kwa hiyo utakunja na kushindilia na vidole vyako hivyo ili kuhakikisha vinabana vizuri. Utashindilia na vidole kama unavyoona, na huku mwishoni kwa kufungia utahakikisha unafunga kama ninavyofanya hivyo. Utafunga vizuri uhakikishe hakuna uwaziwazi uliobaki, kwa sababu mkate ukiumuka, hili donge likiumuka likikuta haujalifunga vizuri litaachama. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Utarudia hatua hizo kwa madonge yote yaliyobaki. Utanyunyiza unga kiasi, kisha utasukuma isiwe nyembamba sana, iwe na usaizi, na kisha utakunja kuhakikisha upande wa kwanza na wa pili vinakutana katikati. Alafu utaanza kukunja kwa kushindilia kwa vidole kwenye zile ncha unapokunjia. Nadhani unaweza kaona. Hii nasisitiza ni muhimu sana ili donge lako litakapokuja kuumuka lisije likafumuka, yaani mkate wako ubaki ukiwa umebana vizuri. Nadhani unaweza ukaona. Na huku mwishoni kwa kufungia utafunga kwa kukunja kama hivyo unavyoona, kwa kuhakikisha unashikiza vizuri kona zako za uwazi zote zifanyaje, zibane vizuri. Donge letu litaonekana kama hivyo. Nimetengeneza madonge matano. Kwa hiyo kwenye kifaa chetu unaweza ukaona nimeacha nafasi ili liweze kuumuka vizuri na mkate uweze kuwa na usponji mzuri. Utafunika na kuacha uumuke ndani ya dakika 30, na kisha utachukua kiini cha yai. Hichi ni kiini peke yake, utakiponda ponda na kisha utakipaka juu ya mkate wako. Kinasaidia kuweka mkate wako unakuwa uko na unyevunyevu, lakini unaupa rangi nzuri wakati wa kuja kuoka. Unaupa rangi nzuri ya brown na unasababisha mkate wako unang'aa. Ukioka kutumia jiko la mkaa kama nilivyosema, utaweka mkaa wa kiasi kwa juu na kidogo sana kama unavyoona kwa upande wa chini, kwa sababu mkate hauhitaji moto mkubwa sana. Kwa wale ambao wanatumia oven, watabeki kwa nyuzi joto 150 za centigrade au 350 za Fahrenheit kwa dakika 15 mpaka 20 tu, mkate wako unakuwa umeiva. Nadhani unaweza ukaona hapa mkate wetu uko tayari, umeiva, haujaungua, uko very sponged, unaweza ukauona ni laini sana. Lile yai tulilopaka limesababisha juu ukang'aa vizuri, ndio maana leo umeona hatujapaka mafuta wala Blue Band, ila unang'aa vizuri kwa ajili ya lile yai. Ni mlaini, umekuwa na rangi ya brown nzuri sana. Nadhani ukiukata ndani unaweza ukaona umechambuka vizuri. Ndio maana nilisema nimeuachia nafasi ili uweze kuumuka na kuachia vizuri. Na kama bado hujaangalia aina nyingine ya mkate ambao unaweza kuupika nyumbani kwa haraka haraka, ni hii hapa ambayo inapita mbele ya screen yako. Ni mkate mrahisi sana, umepikwa design ya scones zile ndefu za hot dog. Ni mkate rahisi sana, mahitaji yake ni marahisi sana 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 sana. Unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana kwa upande wako wa chini ya kushoto, hapo ambapo unapoona kimkono kinakuelekeza. Unaweza kubonyeza hapo mkono unapokuelekeza kwenye video hiyo, ikakupeleka moja kwa moja kwenye video hii inaonekana mbele yako, ukaangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni pishi rahisi sana la mkate kwa kutumia jiko la gesi. Kwa hiyo kama bado hujaangalia, unaweza kubonyeza hapo na ukaangalia mwanzo mpaka mwisho.